Mke mkubwa, naona hapa na kachunusi, nilikuwa naomba uje kunitumbua maana kanauma kweli kweli.
Mume wetu, toka umetuoa hujawahi kuwa na chunusi hata kidogo. Hapo unasema una chunusi moja, angalau zingekuwa mbili. Sasa nikikutumbua mimi mwenyewe na mnyima haki mwenzangu, hivyo acha tutumbue wote wawili.
Una masiara sana wewe. Sasa chunusi moja mnatumbuaje watu wawili? Anyway, mke mdogo, ina maana kweli kutumbua tu chunusi na wewe utajisikia vibaya?
Hapana, utakuwa umenyima haki yangu, maanake sisi tunaenda na haki sawa kwa wote. Yaani akikutumbua na mimi natakiwa nikutumbue.
Kweli kuwa wake wawili kazi. Anyway, you are welcome. Case closed. Sasa chunusi hapa, ila mjitahidi muitumbue kwa uangalifu. Sawa wake zangu?
Sawa.
Na nimesafiri muda mrefu mpaka nimesahau ratiba ya zamu. Leo ni zamu ya mke yupi?
Zamu ya mke mkubwa. Ila mme wetu, unajua umesafiri muda mrefu sana. Naonaje leo ukatumia kinga?
Tumie kinga wakati nimelipa mahali? Inawezekanaje?
Mme wetu, tunajua umetulipia mahali, lakini ili kulinda afya zetu inabidi utumie kinga. Unajua wewe ni mwanaume lijali kabisa. Huko ulipotoka hatuwezi kujua umepatwa na nini. Magonjwa ni mengi sasa hivi. Tunaomba utumie kinga ili kesho asubuhi tuende tukapime.
Lakini mimi sijawachiti.
Ndio, lakini yote ni kwa ajili ya usalama wetu na wako.
Ili kujihakikishia vizuri inabidi tukapime, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa mengi: ukimwi, kisonono, kaswende, yote ni magonjwa ya zinaa. Tunahitaji kuyaepuka. Amani mume wetu.
Sasa usiku wote huu maduka tutatoa wapi? Mngesema kama mlikuwa mnajua tutatumia hivyo vitu mngesema nikajiandaa mchana.
Sijali mume wetu, tulijua unakuja.
Ikaja na kabisa.
Hii ni kinga.
Kwa hiyo mmejipanga?
Ndio.
Hakika wake zangu mnajali afya. Ngoja nimwambie na Joshua. Ana. Joshua. Bana, mimi na wewe tumetembea mikoa mingi kwa muda mrefu. Uliacha mwenzi wako nyumbani, japo unamwamini, lakini ni vyema mkatumia kinga alafu mkaja mkapima ili mwe mna uhakika.